Alimwambia nianze.
Haya, sisi tuko tayari.
Sawa. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mko poa kabisa naamini. Tunashukuru kwanza kwa nyinyi kufika hapa. Tuna jambo TID aliwashirikisha, aliwaita, na tunashukuru kwa nyinyi kufika. Mimi naitwa Ben Koloa, ni manager masoko wa TID na niko hapa kupresent timu nzima ya Nyota 21. Miaka 21 iliyopita Khalid Mohamed maarufu kama TID aliingia rasmi katika tasnia ya muziki na akatoa ngoma nyingi sana zikahit sana, akatanua mipaka, akasogea mpaka kufanya kolabo na wanamuziki wa nje ya nchi mapema sana, na akapitia mambo mengi hapa na pale, akarudi kwenye muziki, akaendelea kusumbua kwenye muziki, na hivyo mwaka huu 2021 TID anakuwa amefikisha miaka 21 ya muziki wake. Na katika kufurahia hii safari yake yote ya miaka 21, kuna vitu vitatu ambavyo ametuandalia TID. Cha kwanza ni documentary. TID ata release documentary siku za karibuni ambayo inaongelea safari yake ya maisha pamoja na watu wengi wengi sana, wengine mnaowafahamu, wengine msiowafahamu. Ina story nyingi sana ambazo zitaenda kuelimisha, kuburudisha, na ni kati ya kitu ambacho ametuandalia TID. Jambo la pili, tunapozungumza siku ya leo tarehe 17 mwezi wa pili, tuta release nyimbo saa 10 jioni katika kipindi cha Traffic Jam cha Clouds FM. Nyimbo hii niwadokeze kidogo tu, amefanya na rafiki yake wa karibu sana, na naamini itaenda kuwagonga nyoyo za watu. Jambo jingine, hatoishia tu kwenye nyimbo, atafanya music tour ambayo inaanza Dodoma tarehe 27 mwezi huu katika ukumbi wa Royal Village, na tunaamini kabisa wananchi na wakazi wa Dodoma mtalipokea jambo hili kwa furaha pia kama ambavyo TID anafurahia na nyinyi. Tunapenda kuwashukuru EF Outdoor. Ukifika Dodoma sasa hivi kuna billboards za TID pale Mnyama na tangazo zima la show ya Dodoma itakuwaje, itaendaje. Katika show hii ya Dodoma pia atakuwa na ambatana na wanamuziki kadhaa akiwemo Jinako, Luludiva, Lina na Sholo Mwamba pamoja na Domokaya. Wakazi wa Dodoma wajiandae vizuri. So tunashukuru EF Outdoor kwa sababu ya billboard ambao wametutengenezea pale Dodoma, AFM Radio, A Digital, Clouds Media, The Future, Den Wines na watu wote mnaosupport muziki wa TID. Sasa ningependa nimkaribishe TID kama ana chochote cha kutueleza kwanza.
Mimi bwana, mengi nafikiri umeyazungumza manager. Wengi wanajua kwamba safari yangu imeendaje. Mnajua kabisa nimepitia mambo mangapi, shida ngapi nimezipitia. Ni uhai wangu ambao nataka niuonyeshe au nishare na nyinyi katika hizi Nyota 21. Kwa hiyo kikubwa nachotaka kusema ni kuomba support. Support kutoka kwa wananchi, support kutoka kwenye taifa ambalo mimi nimeliburudisha kwa miaka 21. Nimeamua niachane na vitu vyote. Nikasema kwamba mimi ni mzuri na naweza kufanya mziki na mziki wangu unaweza kukonga nyoyo za watu. Uhai wangu umepitia mambo mengi sana. Nimetoka tu shule, nimefanya kazi radio, moja kwa moja nimeingia kwenye mziki. Sijaangalia nyuma. Maneno ni mengi, unafanya mambo ya kiuni. Lakini I'm sticking here to the point because nime inspire a lot of these generations ambao wanamuziki wenu wa sasa hivi wote hao.
Wote wameniangalia, wamenionyeshea, wamenigeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya, jinsi ya kila kitu. All these swaggers. I am the father of these swaggers. Kwa hiyo tarehe 27 naanza na Dodoma, Royal Village. Ndugu zangu wa AFM Radio wamenisupport na A Outdoors wamenisupport. Ukiingia sasa hivi Dodoma kuna mabillboards ya mnyama all over the town. Pia ndugu zangu wa Clouds FM nao wamenisupport kwenye hili, na kama alivyosema manager Ben, leo pia nitatoa nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha one of my best friends, na pia kesho nitatoa hiyo video ili tu kuonyesha love and support to all my beautiful fans ndani ya Tanzania. Nashukuru sana.
Asante.
Presenter wa kitu chochote.
Yeah. Asante sana AFM Radio ambayo ipo Dodoma. Kikubwa ni kwamba sisi kama radio ambayo ipo Dodoma, TID alikuja akatushirikisha kwamba ana jambo lake, na sisi tukaona kweli ni jambo muhimu sana kwetu. Ni jambo ambayo sisi kama tuko kwenye industry ya media, life story yake inaweza ika inspire watu wengi sana ambao wapo Dodoma, na tukashukuru sana kwamba kulaunch Nyota 21 za TID amewaza Dodoma, na sisi since tupo Dodoma na ni media ambayo ipo Dodoma, tukasema ni jambo njema, tunamkaribisha sana, tunampa support ya kutosha kuhakikisha kwamba show yake inafanikiwa. Besides that ni kuleta burudani kwa wana Dodoma. Dodoma imeshakuwa, Dodoma ni tofauti na Dodoma ya zamani. Dodoma ni mji ambao unastahili entertainment ya kutosha, na sisi since tuko kwenye part ya that of entertainment, tukasema tutakuwa pamoja na TID. I think next week tutakuwa Dodoma, kwa hiyo tarehe 27 pale Royal Village. Tunakaribisha sana wana Dodoma, tuje tufurahie kwa pamoja kucelebrate the life story ya TID. So tunawakaribisha sana. I think kutokana kuendana na issue ya maandalizi, na entertainment manager wetu hapa DJ Masu anaweza akatuambia mpaka sasa hivi labda maandalizi ya show yako.
Mimi naitwa DJ Masu.
Songa mpishe kidogo, mngepishana kidogo hapo, yeye kae hapo ili tusikie.
Alafu simple, unajua unatutaka ubaya. Mike Washington.
Mimi naitwa DJ Masu, ni Entertainment and Event Manager wa AFM and A Digital, lakini pia ni Entertainment Manager wa Royal Village and Ngarawa Bar Club 7 Dodoma. Issue ya maandalizi kwa kweli sasa hivi nimekuwa ni kubwa sana Dodoma, kuna mwitikio mkubwa sana. Mimi mwenyewe sijakuwa na hilo wazo kama Dodoma wangeweza kumpokea TID kama ambavyo wamempokea this time. Wanavyuo wote sasa hivi wanamsubiri TID kwa hamu sana, UDOM, St. John, CBE, Mipango, hata wana vitaa pia wanamsubiri TID kwa hamu sana. Na tutakuwa na tour pia akifika Dodoma kule, tutakuwa na tour ya kutembelea vyuo vyote vya Dodoma, tutakuwa pia na tour ya kutembelea mitaani, tutakutana na baadhi ya vituo vya watoto yatima kwa Dodoma kule. Lakini ishu kubwa yote, maandalizi yako poa sana kwenye Nyota 21 za TID.
Sawa.